Naomba tuende moja kwa moja katika Biblia, Yoeli sura ya pili, kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba niwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni mbele za Bwana wenye moyo wa kuchangamka tokea mbele za Mungu wetu. Wakati wana furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana. Wote tunayo furaha, barikiwe sana. Haleluya. Na Biblia inaanza na neno hilo ndio tutakwenda kusoma. Biblia inasema furahini basi enyi wana wa Sayuni. Ndiye jirani yako mwambie furahi. Kuna watu wakati wa mavuno huwa wanahuzunika. Wangapi wanahuzunika wakiona mavuno? Wakati wa mavuno ni wakati wa kuchangamka, si ndio? Watu wote wakiwa katika hali ya kuvuna wanachangamka, wanafurahi sana. Haleluya! Na imani kubwa katika Mungu kwamba mwaka tunaoingia ni mwaka wa kutembea ndani ya hali ya mavuno kwa wingi na katika utele wa mavuno kwa nyanja zote za kiroho na za kimwili, katika jina la Yesu. Naomba watu wa Mungu wapokee imani hiyo. Watu wa Mungu wapanue namna yao ya kuona, panue maono vizuri. Kuna mambo Mungu ili akupe alikuwa anaanza kuambia inua macho yako. Ibrahimu aliambiwa inua macho yako tazama. Haleluya. Katika Isaya 60 anasema ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja. Lugha nyingine hapo ni kama kusema inua macho yako uone zaidi, uone yanayokuja, uone yanayofuata. Inua macho yako uone. Kwa wakati unapotaka kupokea kutoka kwa Mungu, ni muhimu sana muombe Mungu akujalie kuona zaidi ya upeo wa macho ya nyama. Haleluya. Aujalie ufahamu wako kuwa na aina fulani ya imani inayoona mpaka nyuma ya nyakati ulizo nazo. Naona mbali zaidi, uone zaidi ya ulimwengu wanaona wengine. Unaweza kupokea kwa Mungu kwa sababu ndani mwako utazaliwa imani ambayo ni kubwa inayoweza kupokea. Tunapokea vitu vyote vya kimungu kwa sababu ya imani. Tunamwamini Mungu na tunapokea. Ibrahimu alipoambiwa inua macho yako utazame, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, maandiko anasema akamwamini Bwana na ikahesabika kwake kwamba ni haki. Akaamini, halafu Mungu akamhesabia haki kwa sababu ya kule kuamini yasionekana. Alipoambiwa amtoe Isaka, Biblia inasema kwamba akaamini kwamba anaweza kumpata hata kutoka kwa wafu. Kwa alijua Isaka haendi popote, nitaendelea kuwa naye kwa sababu hata nikimtoa sadaka nitampata tena hata kutoka kwa wafu. Nasikia aina ya imani hii. Akajua nitamtoa, lakini atakuwepo. Hiyo imani kubwa sana. Nitakuwa nimemtoa, nitakuwa nimemchinja na nimemteketeza kwenye madhabahu, lakini atarudi na nitamwona tena. Biblia inasema akamtoa akijua kwamba aweza kumpata hata kutoka kwa wafu, aweza kumpata tena. Kwa hiyo wakati mwingine mimi huwa nikitafakari hao wazee walioishi kabla yetu, ninaona kuna kitu wanatuzidi sana katika namna yao ya kumwamini Mungu. Haleluya. Mara nyingi sana sisi tunapenda Tuone kwanza dalili, mambo yanaelekea kufanania. Ndio unaona mtu amechangamka, najua Mungu atatenda kabisa, yaani najua atatenda. Kumbe ameshaona dalili. Haleluya. Ameshaona mazingira yanayoelekea, unaona amechangamka, anaona hii tayari, naamini Bwana atatenda. Wale walikuwa najua atatenda hata kama hawaoni dalili, wanaona dalili za kinyume chake, lakini bado wanajua Bwana atatenda. Na imani ya namna hiyo tunahitaji sana, tunahitaji imani ya aina hiyo. Sasa nataka ni kuombe maneno haya ninayosema, usiishie tu kuomba, uende zaidi kuamini. Na ukiamini moyo wako uchangamke kama anayeyaona yale ambayo tunayatazamia. Moyo uchangamke kabisa. Haleluya. Katika nchi wakati wa nabii Yoeli walipita kipindi cha unaweza kukiita kipindi cha ukiwa, kama ambavyo Mungu alikuwa amekitabiri juu ya Yuda katika sura ya kwanza. Sura ya kwanza inaongelea ustawi uliokuwepo halafu unaopotea hatua kwa hatua. Naenda vizuri. Sura ya kwanza Yoeli inaonyesha mahali palikuwepo ustawi, halafu ule ustawi ukaanza kuwa unakutana na nguvu ya uharibifu hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli alipoona mambo hayo akasema ifuatavyo. Mstari wa kwanza, neno la Bwana. Samahani, arudi ambapo siku nilikolenga kusoma, nataka kupeleke kwenye utangulizi fulani, kupe picha ya kitu tunachotaka kukiendea. Sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, neno la Bwana likamjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambia watoto wao, watoto wao wakakiambia kizazi kingine habari hii ifuatayo. Ya mstari wa 4 anasema, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Akionyesha kulitokea devastations au hali ya kuharibika na kuharibika na kuharibika kubwa. Wadudu hawa watu waliotaja, bahati mbaya sijui sura za hawa wadudu, sijawahi kuwaona wengine. Kuna wanaoitwa parare, wanaoitwa madumadu, wanaoitwa nzige na wajua ni aina fulani ya panzi. Parare, madumadu, nzige na nini kingine, tunutu. Sijawajua vizuri sura zao. Nilikuwa nasoma elimu ya wadudu wakati nasoma kilimo, nikasahau kumuuliza mwalimu kama anawajua wadudu hawa. Yule mwalimu alikuwa anafundisha wadudu na alikuwa na somo inaitwa entomology, anafundisha wadudu wa aina Hasa wale wanaohusika kwenye mazao ya kilimo. Nilisahau kuuliza, lakini ukienda kwenye Biblia za Kiingereza nimejaribu kusoma bado hata hivyo sikuelewa ni wadudu gani. Kuna wadudu hawa, mstari wa 4, kuna huyu anaitwa locust, tunamjua ni nzige. Wote anawaita nzige huyu. Hii tafsiri ya Kiingereza yote nilionayo yote inawaita nzige, lakini kwa majukumu tofauti tofauti. Anasema kuna cutting locusts, ni wale wanaokata. Kuna swarming locust, nadhani hao tunajua wanaokuja kama kundi kubwa sana, kama swarm kubwa, na wanao wanakula. Kuna waitwa hopping locusts, wanaoruka kama vile manani ya mapanzi. Alafu kuna stripping locusts, wanakwangua kabisa hata kilichozalika, wana strip mtu na kubaki kama shina tu limesimama. Anaongelea mti ulikuwa umestawi vizuri sana, wakaanza wadudu wakaja wakala yale majani ya juu mororo, majani wakala wakala wakala, wakamaliza na vile vikonyo vyororo vile. Kilichosazwa na hayo, wakaja wengine wao wanakata mpaka na vitalu vile ambavyo sio vigumu, wanavila. Hawakuishia hapo, wakaja wadudu wengine wao wanabungua hata mti ambao haujawa mgumu sana, wanautoboa. Haleluya! Mwisho akamalizia yaliyosaza, wakaja wakala hata mti wenyewe mgumu ule, wanaingia ndani wanaukorokochoa. Mlishawahi kuona kitu mtu anafanya? Kuna mti unaweza kukuta ulikuwa mti, alafu mtu ameingia amekula kila mahali, ukigusa hivi tu mtu unaanguka, ni unga wa udongo. Haleluya!
Amina.
Ustawi wote umekwisha. Yohana anasema haya mambo yaliwahi kutokea kwenye siku zenu, enyi wazee. Haya mambo waambieni kizazi chenu, na kizazi kiambie na kizazi kingine, na kingine kiambie kizazi kingine. Haya mambo hamjawahi kuyaona, kwamba walitokea wadudu wamekula mti uliokuwa mzuri umestawi, wengine wameanza na matunda wakala, wengine wakaingia kwenye majani wakala, wengine wakala vitabu vidogo vidogo, wengine wakala hata matawi magumu, likabaki mti kama halikuwahi kuishi, limekaushwa. Mmewahi kuona maneno kama haya? Halafu sura ya pili anarudi Mungu anasema ile mistari ile ambayo nimesema tuisome leo. Haleluya. Anarudi anasema hivi, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, na kuonyeshea kuwa mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu zenu za kupepeta zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Unarudi unabidi ukumbuke sura ya kwanza. Kwa ili uelewe hapa, lazima umesoma sura ya kwanza kwamba kuna miaka iliwahi kuliwa na nzige, Na madumadu na tunutu na parare. Haleluya. Sura ya pili anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari. Nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaongea urejesho wenye fidia. Jana Mungu alituambia neno hilo, nilisikia moyoni mwangu likisema kwamba Mungu anaenda kuleta mwachilio wa mavuno ya baraka zinazoambatana na fidia ya upotevu uliowahi kutokea. Fidia maana yake ni kwamba ulipata hasara, kwa hiyo unarudishiwa ulichopoteza, unarudishiwa na usumbufu ulioupata wakati wa kupoteza. Haleluya! Unarudishiwa na thamani ya usumbufu ulioupata, thamani ya zile siku ulizolia kwa sababu ya tukio fulani limetokea, thamani ya aibu iliyokupata wakati wa changamoto fulani, thamani ya maumivu uliyoyapata wakati ukiwa kwenye shida fulani au kwenye mapito fulani. Kwa si tu kupata mavuno, ni pamoja na yale masumbufu ulipitia kwa sababu ya nyakati za kupoteza mavuno. Haleluya! Ndiyo maana ya neno fidia, na ndicho Mungu anachokiongea na ndicho Mungu anachokisema hapa katika Yoeli. Anawaambia watu walikuwa wamepita kwenye nyakati wanaishi kama hawakuwahi kupanda, wanaishi kama hawakuwahi kuweka mbegu ardhini, kama hawakuwahi kufanya kazi. Maana wamepanda, wamestawisha, matunda yako shambani yanapandwa, mara ghafla nzige, mara ghafla madumadu, mara ghafla parare, mara ghafla tunutu. Mmea uliokuwa mzuri unapendeza, umezaa matunda, hauonyeshi hata jani moja, wala matawi yake yale ambayo ni madhaifu yasiyo imara sana, nayo hayapo, yote yameliwa, limebaki lishina fulani limesimama, kama kwamba hawakuwahi kulima, kana kwamba hawakuwahi kupanda, kana kwamba hawakuwahi kwenda shambani. Mimea imebakia ni vijiti vimesimama, maana wadudu wamekula kila kitu. Tunutu amekula, akabakiza, kaja mwingine kama akala kilichosalia, akaja mwingine naye akala kilichosalia, kaja mwingine kala kilichosalia, mwisho mti kama haukuwahi kuishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa anaongelea maisha ya watu, hakuwa anaongelea miti, hakuwa anaongelea mazao ya shambani, alikuwa anaongelea maisha ya watu, watu waliowahi kupanda. Inawezekana wamepanda maombi, lakini wameishi kama hawaombi. Jina la Yesu libarikiwe. Inawezekana wamepanda elimu, lakini wanaishi kama hawakuwahi kwenda shule, kana kwamba hata Jina la Yesu libarikiwe. Yalipoanza kustawi akatokea parare akala. Yalipoanza kuchanua akatokea madumadu akala kilichosazwa na waliomtangulia. Mtu aliyepanda akabaki na ushangao kana kwamba hakuna alichowahi kupanda. Yoeli akayaona katika maono akasema, jamani, njoni muone mambo kama haya. Anauliza wazee waliotangulia kuzaliwa kabla yake, walioishi miaka mingi kuliko yeye. Anauliza wazee wangu mlionitangulia, haya mambo kama haya ya mtu kupanda halafu alichopanda kikaharibika kiwango hiki, mmewahi kuyaona katika siku zenu? Mambo ya mtu aliyelima na akapanda na akastawisha, halafu jeshi la maadui, wadudu wabaya waharibifu likaingia likalamba kila kitu, akaishi kama hakuwahi kulima. Haya mambo yaliwahi kutokea kwenye siku zenu? Kaanza kuambia haya mambo, hebu yafanyeni habari, mkasimuliane haya mambo, mkasimuliane, mkaambie na watoto wenu kwamba tumeona jambo la ajabu, kwamba kuna aliyelima lakini ni kama hakulima, kuna aliyepanda lakini kama hakupanda. Nendeni mkaambie watoto wenu, watoto wenu nao wawaambie watoto wao, na watoto wao nao wawaambie kile kizazi kingine, wawaambie kulikuwa ikitokea jambo, watu walipanda wakaja madumadu wakala, yaliyosazwa na madumadu yakaliwa na parare, yaliyosazwa na parare yakaliwa na nzige na kadhalika. Sijasema katika ule mpangilio, lakini mnaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Waambie kizazi kingine. Watu wakasimulia, watu wameshikwa na ushangao, watu wanao machozi, watu wana huzuni. Hawahuzuniki kwa sababu hakuna walichopanda, wanahuzunika kwa sababu walipanda hakuna walichovuna. Haleluya, mnaelewa ninachoongea? Hawahuzuniki kwa sababu hawakupanda, wanahuzunika kwa sababu walipanda hakuna walichovuna. Wanahuzunika kwa sababu walitenda kila linalowezekana kwa mwenzi wake, mume wake au mke wake, ili angalau naye akute upendo na mahusiano mema na ushirikiano, amani katika nyumba. Kinachorudi ni kutelekezwa, ni kuachwa. Jina la Yesu libarikiwe. Walipanda, wakapanda kwenye elimu, wakapanda wakasoma kwa bidii, lakini baada ya kusoma hakuna kilichotokea kwenye maisha yao baada ya kusoma. Walipanda kwenye huduma, wakatarajia wataona neema ya Mungu, lakini kana kwamba hawajafanya huduma, haina matunda, haina matokeo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema hata kama mlikuwa mmeelewa, leo kwenye ulevu wenu mkalie. Mama ule mstari wa 5 anaambia hata walevi, jamani, rudini kwenye ufahamu, levukeni kwenye ulevu wenu mkalie. Yanayotokea si ya kawaida. Haya mambo kwenye vizazi vyote hatujayaona. Simulianeni vizazi hata vizazi kwamba kuna mambo ya ajabu yametokea. Na mimi nachoongea watu wa Mungu, naongea kwamba tumepanda sana. Mahubiri kama haya nayohubiri wako wanaonielewa vizuri. Inawezekana kuliko kupanda wewe hata kwenye mifano niliyotoa sijapataja, lakini umeshaelewa namna ulivyopanda. Umeshaelewa maeneo gani umepanda, umepanda kiwango gani. Unaelewa ni kwa nguvu gani umepanda, na ni kwa jitihada gani umepanda, na ni kwa dhabihu gani umepanda, unajua. Inawezekana mifano yotoa Mungu anasema hivi, mtavuna mpaka na fidia ya ile miaka iliyopotea. Ndicho Mungu alichosema jana na ndicho tulichosema tunakifanya maombi ya siku 2 mfululizo. Haleluya. Mungu anasema ile miaka ya kuishi kama hupandi imekoma katika jina la Yesu. Ile miaka ya kupanda usipate mavuno imekoma katika jina la Yesu. Kuna kuja miaka ya kuvuna na kupata fidia ya ile miaka ambayo hukuvuna, ile miaka iliyopita bila mavuno. Mungu anasema nayo pia inakuja kufidiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Wakasema, furahini enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika na kwa kipimo cha haki, naye hunyesha mvua ya masika na mvua ya vuli, hata kama kwanza. Anasema pale hapakuwa na mavuno, patakuwa na mavuno tele. Sakafu zenu zote zitajaa ngano. Sasa weka wewe mavuno yako uliyokuwa unayatarajia. Ni baraka, ni kibali kitajaa, ni fursa zitakuwa nyingi, ni neema ya Mungu juu yako itakuwa nyingi. Anasema mtavuna mpaka kwenye sakafu zenu hapata kuwepo na nafasi ya kuweka ngano. Sakafu zote zitajaa ngano. Mtavuna sana sana. Pokea unabii huu jioni ya leo kwa ajili ya mwaka wako. Unapopokea unabii huu, ndivyo unavyoshape mwaka wako, ndivyo unavyotengeneza sura ya mwaka unaoendea. Mwaka unaoendea utafanana na picha unayoiumba sasa hivi katika ujumbe unaohubiri, katika mafundisho unayofundisha. Mwaka wako utafanana na sura unayoiumba ya wingi wa mavuno unayoona katika roho. Jina la Yesu barikiwe. Yakobo aliona katika roho wanyama wa milia milia, akawaumba katika roho, akawaumba katika ufahamu, halafu akaenda akadizaini fito zinazofanana nao, akazipeleka kondoo wanapokunywa maji, kondoo wakaanza kuwa na ng'ombe na wote wanyama wote wakawa na zao wanaofanana na zile fito, kwa sababu alikuwa na picha ameshaiumba. Nataka nikuhakikishie kwamba neno la Mungu linapokuja kwako linahitaji litengeneze picha ya imani ndani mwako, litengeneze sura ya jambo unaotaka kupokea kutoka kwa Bwana. Sura iumbike, sura uitengeneze, na halafu sura ile izaliwe katika jina la Yesu. Haleluya! Anza kutengeneza. Anasema sakafu zenu za kupepetea zitajaa ngano na mashinikizo. Mashinikizo zilikuwa ni maeneo wanakamulia divai tokea kwenye zabibu, pale wanakamua zabibu, mashine na kitu kizima kwa pamoja walikuwa wanaita shinikizo. Haleluya. Kwa mashine wanazitengeneza kwa miti, wakiingiza ile kichara cha vichara vya nini zabibu, wanazungusha, halafu ile mashine inakuwa inakandamiza, inakamua juisi. Juisi kuna mahali inamwagikia, halafu kuna kishimo wamekitengeneza vizuri kwenye kamteremko, inaenda inakingwa mle ndani. Haleluya. Kitu kizima chochote kinaitwa shinikizo. Haleluya. Kwa akasema na mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Kwa njia hizo hizo ndivyo walivyokuwa wakitengeneza mashinikizo kwa ajili ya kukamua zabibu mpaka divai, ndivyo pia walivyokuwa wakikamua zeituni mpaka mafuta, kwa sababu mafuta walikuwa wanakamua kutoka kwenye zeituni Wayahudi.
So wanalima zeituni, wanapata mafuta ya mizeituni, mafuta ya zeituni. Wanalima mizeituni, wanapata mafuta ya zeituni. Haleluya! Na hii wanaita nini? Hii tunalima Dodoma inaitwa nini? Zabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zabibu kweli kupeleka kwenye shinikizo, inachotokea wanapata kitu kinaitwa divai, kwa zinakingwa kwenye mishimo. Ndicho anachoongea hapa. Mtakwenda kwenye mashinikizo yenu na mavuno tena ya mizeituni, zeituni na zabibu. Mashinikizo ya zabibu yatajaa divai, yatafurika divai, na mashinikizo ya zeituni yatajaa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatajaa mafuta. Wakasema na mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Mstari wa 25 ndio hasa kiini cha ujumbe wa leo. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa, ile ya sura ya kwanza mstari wa 4. Nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi lile kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Miaka ya aibu ikome katika jina la Yesu. Miaka ya maumivu ikome katika jina la Yesu. Miaka ya taabu na mahangaiko ikome katika jina la Yesu. Mwaka tunaoendea ni mwaka wa neema, mwaka wa kutembea ndani ya mavuno, mwaka wa kutembea ndani ya fidia ya zile zilizopotea, ya maumivu tuliyolia, ya taabu tulizotabika, katika jina la Yesu. Mimi nimekwisha kupokea, na ukipenda na wewe unaweza kupokea. Naomba kanisa tusimame. Maombi ni kuomba kama alivyosema. Jana nilipokuwa nikifundisha, nilikuwa nimesema ule mstari wa mwisho, yaani wa 34, unasema katika Warumi 8, unasema yupo anayetuombea. Kwa hiyo tunapoomba hatuombi kwa sababu tunabuni maombi. Jina la Yesu libarikiwe. Yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kwa sababu huwaombea watakatifu kwa namna apendavyo Mungu. Kwa hii tunayoongelea ni namna apendavyo Mungu tuombe. Tuombe Mungu. Nililia sana, naomba miaka ile ya kulia igeuzwe kuwa miaka ya furaha na fidia ya machozi yake katika jina la Yesu Kristo. Miaka iliyohuzunika igeuzwe kuwa miaka ya raha na amani na fidia yake ya ile miaka ya huzuni ya zao na maonevu yake katika jina la Yesu. Na kumwamini Mungu kwa maombi ya namna hiyo, Roho Mtakatifu ataenda kukutilia agenda baada ya agenda. Toka katika neema hii, na utaona Roho Mtakatifu akikuingiza kwenye vina vya ndani ya kwenda kwenye siri ya kiti cha enzi, na utataka kutoka kwenye kiti cha enzi. Utaomba katika Roho Mtakatifu na mambo yatatokea katika jina la Yesu. Naomba tuimbe